Nataka niwaambie kabla niendelee, hakuna kitu rahisi katika maisha ya mwanadamu kama wokovu. Wokovu ni penye mtu alipo, unaambiwa mambo, unadhania wokovu ni mlima. Hakuna kitu rahisi kama wokovu. Wokovu ni rahisi mpendwa, hata ukiwa penye umekaa unaweza badilika na upelekane na huyu, kwa sababu kuwa na wokovu ni kumaanisha ya kwamba una Mungu. Ni mtu akate kauli, na hapa sio pasta akukatie, hapana, ni wewe. Kama vile tulihubiriwa na Mama Muthoni, make sure maamuzi yako ni mazuri, na wokovu ukiubeba vizuri, hakuna kitu rahisi kubeba kama wokovu. Na wokovu ndio tunaweza kukuletea mambo mazuri katika maisha yako, na muwe urafiki na Mungu ukikaa vizuri kwenye wokovu. Kwa hivyo kila mara, kwa hivyo kanisa la Bwana, hakuna kitu rahisi duniani hii kubeba kama wokovu. Ukijua dhamana yake na ujue wokovu ni nini, uubebe kulingana na vile unavyostahili. Hakuna kitu rahisi kubeba kama wokovu. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo, sio asubuhi, ni mchana. Nataka tuendelee penye tulifikisha. Tulimalizia katika Yohana 3 mstari wake wa 5, na tukaona ya kwamba ni Yesu yeye mwenyewe akamwambia Nikodemo, akamwambia mzee, wacha nikuambie, bila ubatizo hakuna kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Na tuliona hiyo na tukaona ubatizo, Yesu hapa tena anaweka mkazo, anasema ni ubatizo wa aina mbili. Anasema ni ubatizo wa maji na ni ubatizo wa Roho. Na mchana wa leo tunanena kuhusu ubatizo wa maji. Na ubatizo wa maji nikakwambia ni wa mtu na mtu, yaani pasta na wewe ambaye unabatizwa. Lakini huo mwingine tutakuja kuongea baadaye, kwa sababu ni ujitoe kabisa na ubebe wokovu vizuri, basi utabeba na utakuwa mtu anayefaa na unajua unaenda wapi. Nataka kusema nini? Tendo la kwenda chini ya maji na kupanda kutoka majini tena ni picha inayodhihirisha kile kilichotokea kwa muamini wa Kikristo. Kwa hivyo bado tunanena kuhusu ubatizo wa maji mengi, wapendwa, na ubatizo huu inadhihirisha unapoingia ndani ya maji na kutoka katika umati wa mashahidi wengi, ni picha nzuri inayodhihirisha kuanzia pale na kuendelea maisha yako yanakuwa yamebadilika. Kwa hivyo ni picha ya ajabu, wenye wanaenda kubatizwa na wewe ulibatizwa, ni vizuri hiyo picha iendelee kuonekana vile ilivyokuwa. Na ninataka niseme ubatizo ni kwa maji mengi. Hebu tuende katika Mathayo 3. Katika Mathayo 3, Baba Mwangi utanisomea. Mathayo ni 3. Ubatizo si yale yanabebwa na karani ama ile jerican, hapana. Ubatizo ni kwa maji mengi, kwa sababu tuliona mchana tukaona ubatizo ni kuzamishwa, yaani unazama, unaingia ndani, unaishia pale, alafu unatokea. Huo ndio ubatizo. Lakini ubatizo, wapendwa, ambao si wa maji mengi ni ubatizo ambao umejawa na uongo na hakuna mahali inapeleka mtu. Katika Mathayo 3 mstari wake wa 13.
Haya, na tusome Mathayo ni 3 mstari wa 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema.
Hapana, ni 13 peke yake. Hebu rudia umalize 13 peke yake.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Sikia, Yesu anaenda safari, anaenda kwa mhubiri ambaye alikuwa anabatiza, ambaye ni Yohana. Akaenda safari, na Biblia inasema alipofika pale kutoka Galilaya
Yohana,
Ngoja kwanza, vaa koti vizuri Baba Mwangi, ili picha inakuchukua vizuri. Asante. Tengeneza hata kona. Tengeneza. Ah, sawa sawa. Uko sawa? Haya. Haya.
Haya, inasema hivi: lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe
Ehe, twende 15.
kubatizwa na wewe. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Hebu sikia, kabla tuendelee tumalizie 16. Hapa Yohana alikuwa anataka kumkataza Yesu kwa sababu Yohana alitambua Yesu ni wa aina gani na yeye ni nani, lakini Yesu akamsihi, nimekuja kwenye mto Yordani na nimekuja ili unibatize. Na hapo kuna jambo moja, Yesu akamwambia, tunachokifanya tunatimiza haki yote. Tunapelekana. Kwa hivyo ubatizo, unapobatizwa mpendwa, jambo lingine linafanyika, unatimiza haki yote. 16.
Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama
Si.
hua akija juu yake.
Aha.
17.
Hebu tumalizie pale Baba Mwangi, ni 16 peke yake. Biblia inatuambia 16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Nituratwarana, alitoka kwenye ngarani, kwenye besheni ama kwenye maji. Tunashikana wapendwa, tunaona kuna uongo mwingi na watu bado, kwa sababu ya ustaarabu wao wanaandamana na wale watu. Yesu mwenyewe kama Mungu anaenda mpaka mto Yordani, anakuta Yohana, na Biblia imetuambia akaingia kwenye maji, alipobatizwa akatoka kwenye yale maji, na pale pale kutoka kwenye maji ilikuwa ni dhihirisho tosha, Roho Mtakatifu akaja kama ua, akaja juu yake. Nataka kusema nini? Hata wewe unayeenda kubatizwa leo, na tumeshuhudia kuna wengine wanapobatizwa kama amejitakaza na amejiweka vizuri na mpangilio wa Mungu, anapotoka kwenye yale maji, anapotoka kule ndani, pale pale anatoka akinena kwa lugha. Kwa sababu ya nini? Roho amemshukia. Nataka niseme nini? Ubatizo ni kwa maji mengi. Biblia imetuambia Yesu aliingia ndani ya maji na akatoka ndani ya yale maji. Hebu twende katika Yohana 3 venye tulikuwa asubuhi, bado tunataka kusema ubatizo ni kwa maji mengi, ni kuweka muhuri. Ubatizo ni wa maji mengi. Ubatizo ni wa maji mengi. Unajua wenye wanadanganya watu wanasemaga maji yenye yako ziwa na yenye yako kwenye mtungi ama glass yote ni maji, lakini wacha nikuambie, sio yote yanayostahili kutengeneza ama kusafisha mtu wa Mungu. Hapana. Katika Yohana 3 mstari wake ni wa 22.
Haya, na tusome. Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashika huko.
Hapana, soma vizuri, soma vizuri, rudia na usome vizuri.
Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashika huko, akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Aha. Akashinda. Aha. Hebu tuache pale. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akibatiza. Twende 23.
23 inasema hivi: Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Ehe. Nataka tushike hii. Yohana naye alikuwa akibatiza. Ona Yesu ako ng'ambo ile ya Uyahudi, ng'ambo ile, naye Yohana anaenda Ainoni karibu na Salimu. Kwa sababu gani? Sikia, angekaa kwao, angemaliza ile kazi kwao, lakini kwa sababu Yesu anabatiza upande ule mwingine wa Uyahudi, naye Yohana ilibidi aende Ainoni karibu na Salimu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Mwathani arogocwo. Maji tele, wapendwa, ndiyo inahitajika. Ubatizo, mtu wa Mungu, wacha kudanganywa. Ukidanganyika, mwenye kukudanganya na wewe umedanganyika, nyinyi wote hamtarithi ufalme wa mbinguni. Sikia kanisa, ubatizo wa mtu wa Bwana aliyeokoka na kukiri Kristo, ubatizo si maji ya kumwagiwa, hayo tu ni uongo na hakuna mahali watu wanaenda. Ubatizo ni maji mengi, na ndiposa Yohana yeye alipoona Yesu na wanafunzi wake wako kwenye kule Uyahudi wanabatiza, yeye akatoka akaenda na umati wake, akaenda kule Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu kule kulipatikana maji tele. Kanisa, ubatizo ndio huo, na wote wanaobatizwa na maji mengi na kubadilika, wanaanza maisha mapya. Wale watu wanakuwa watu wanaompendeza Bwana. Kanisa la Bwana, ubatizo ni wa maji mengi. Nataka tuone hatua nne. Maana ya ubatizo ni nini? Maana ya ubatizo tuone ni nini kwenye hatua hizo nne. Hebu tuende Baba Mwangi katika Warumi 6. Warumi ni 6. Kile kilichofanyika kwa Yesu kwa kifo chake, sisi nasi kwa ubatizo ni nini kinatendeka? Ni vizuri kujua hivyo. Haulile kaka gotigi urutire ithe wa Mwangi.
Nyingine kwĩnayo.
Oh. Haya, katika Warumi 6 mstari wake wa 6 kwanza. Ehe, tuende pale.
Haya, Warumi ni 6 mstari wa 6 tunasoma hivi: mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Yaani nataka kusema nini? Ubatizo, Yesu Kristo yeye alienda msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Nasi ni nini ambacho tunafananisha na Yesu Kristo ili tuwe tumebadilishwa? Hapa Paulo anawaambia, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Yesu, pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Nataka niseme nini? Unapoingia ndani ya maji kiroho, umekufa kiroho, umeifia dhambi. Tunaona wakati umezamishwa na unaingia ndani ya maji, yani unatangaza nimeifia dhambi, mwili wangu wa mambo machafu, mambo mabaya, mimi nimehusika. Na pale pale Yesu alizikwa, na hapa inadhihirisha kupitia kwa Mstari wake wa 7, Baba Mwangi.
Nasema hivi kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Sikia, yeye aliyekubali kufa kwa sababu ya dhambi amezamishwa kwenye yale maji. Kuanzia pale, hebu sikia mpendwa, usione kana kwamba ni sarakasi. Hapana mpendwa, ni kuifia dhambi, na kuanzia pale mbele zake Bwana umeanza kuhesabiwa haki. Umeanza, ni watu wanacheza kupitia kule kuzamishwa mbele zake Bwana mtakatifu wa Bwana. Unapokuwa pale, kwa sababu umeifia dhambi, na dhambi ni chochote kile mtu hutenda kinyume cha Bwana. Unapoingia ndani ya ile maji, umezamishwa ukiwa kule ndani, kuanzia pale na kuendelea mbele zake Bwana unaanza kuhesabiwa haki. Hebu twende katika hapo, tuliona ni kufa na pamoja na Kristo, yaani umekufa ndani yake, sasa sio wewe. Ehe, twende katika hiyo Warumi 6 tu mstari wake wa 3, Baba Mwangi.
Nasema hivi hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Hebu sikia, Mwathani arogocwo ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo, wote waliobatizwa katika Yesu Kristo tumebatizwa katika mauti yake. Wewe hupigwi, wewe huchapwi, wewe huambiwi mambo mabaya kama Yesu, lakini kupitia kwa ubatizo, yani ni kumaanisha wewe umefanya mambo yote pamoja na Yesu. Yetu ni rahisi wapendwa, wakati umebatizwa mpendwa, ni vizuri kujua na ufahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumebatizwa katika mauti yake. Mstari wa 4 inasema nini, Baba Mwangi?
Basi mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ehe. Hebu sikia mstari wa 4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Pale nimesema umezikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Yaani kuanzia pale, yaani Yesu alizikwa na nasi tumezikwa pamoja na yeye, na tuanze kuishi maisha mazuri. Warumi hiyo hiyo tu, twende mstari hiyo 6 mstari wake wa 5.
Anasema hivi, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Sikia, yaani unapotoka already umezikwa kupitia kwa ubatizo, na Yesu kama alivyofufuka, hata Wakolosai ni 3:1.
Inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Hebu sikia sasa, sikia, baada ya kufufuka, na kama tuko pamoja na wewe, na wewe ulibatizwa, na wewe hufikiri yaliyo juu, wewe bado unaendelea na maisha ya kawaida. Biblia inasema basi mkiwa umefufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Twende Waefeso 2, Baba Mwangi, turudi nyuma kiasi, Waefeso 2. Waefeso 2 mstari wake wa 6.
Inasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Aha, Mwathani arogocwo. Nataka niseme wapendwa, unajua mara nyingine hatujifahamu, hatujijui, kwa sababu kupitia kwa ubatizo, na hii ni kero kubwa kwa wengi, hata waliobatizwa hapo mbeleni hawajui siri hii. Baada ya kufufuliwa kupitia kwa ubatizo, Bwana Yesu Kristo ametuketisha katika ulimwengu wa kiroho katika Kristo Yesu. Hustahili kuzunguka kule na huko, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho wewe uliofufuliwa na Kristo kupitia kwa ubatizo, kama vile alivyofufuliwa, ametuketisha kwenye ulimwengu wa kiroho ndani yake. Kanisa la Bwana, ni vizuri kujua wewe uliyebatizwa kuwa tofauti na wale ambao umekuta hapo mbeleni, kuwa tofauti kabisa. Usiwaige. Wewe kuwa na mpangilio wako thabiti, wewe kuwa mtu wa kumwogopa Bwana, kaa mtu ambaye anamtukuza Bwana katika jina la Yesu. Jambo lingine nataka niseme hivi, ubatizo katika maji ni ibada ya mazishi ya mazishi. We mathiko mathondekagwo mũndũ atakuĩte kana mũndũ ũkuĩte? Ĩ ũngĩkora mũndũ ũrathondeka maomboreci, niĩ rĩmwe nĩ ndeyũragĩte na ngandĩka marũa ndĩ mũkuũ mĩaka ya tene. Arĩa akũrũ ta ithe wa Maritha nĩ araririkana mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Ndĩrakũhe ta mĩaka 40 ĩrathiĩ, angĩ matiarĩ aciare, na ngandĩka Njatha nĩ akuire na agĩthikwo. Ĩhĩ, Njatha nĩ arakuire na agathikwo rĩna, na ndarĩ Mũrang'a. Oh, ngoja, Njatha alikufa na tazikwa siku fulani, na alikufa kwa accident ya gari, na mwenye kufa ndiye anaandika. Sikia, miaka mingi sikuwa mtu mzuri. Unajua mnaonaga tu mtu, sikuwa mtu mzuri. Na jambo la kushangaza, sijui kama unajua hata kwetu kulikuwa na maombolezi. Kulikuwa na maombolezi na mama nĩ mũndũ agĩkuĩrwo na nĩ thabarĩ, lakini mũndũ aheagwo pole nĩgetha agĩthiĩ agathikane. Na mama akaja akanikuta penye nilikuwa nafanya kibarua ya hoteli, akakuta mtu aliyekufa hata kuongea na mtu. Rĩrĩa akorire nĩ ndĩracabu cai mũndũ ũtangathĩte mathiko ona ndaririe. Siku ya mazishi mama kaniambia sitakuacha kurudi nyumbani.
Tulikutana na ndugu yangu na ni Mungu tu alimsaidia. Tulikutana na ndugu yangu ametoka hapa, ako Nairobi pale Machakos bus station, anakuja mazishi ya ndugu yake. Akaingia, Mungu akamsaidia tu, akaingia kwa gari ya Nakuru, akakuta sisi tuko. Aliponikuta akainamisha kichwa, akaenda akakalia kiti yake, turudi Nakuru. Nataka niseme nini? Hizo ni sarakasi. Mazishi yoyote hupangiwa mtu aliyekufa kiroho. Nataka niseme nini? Kwa sababu hayo yote tumesoma katika Warumi ni kiroho. Unazikwa pamoja na Kristo, unafufuka pamoja na yeye, unaketishwa katika ufalme wa kiroho. Nataka niseme nini? Ambaye anastahili kwenda kuzikwa leo ni mwenye ambaye ameifia dhambi. Tondu ũngĩthika mũndũ ũtakuĩte no wohwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Unaweza fungwa. Na hiyo ndio tumekuwa na shida nyingi katika kanisa. Tumezika watu kwenye ubatizo, lakini hawajaifia dhambi, hawajakufa, na ndiposa hawabadiliki, hawana shida, hakuna kitu hawezi wakafanya, yani hawajakufa, wako uhai. Tunawazika ati pamoja na Yesu na wafufuke, tukingojea waketishwe kwenye ulimwengu wa kiroho. Unawakosa, unawakosa katika ulimwengu wa kiroho, katika Kristo Yesu. Yani mtu anatenda yaliyo sawa, hata kanisani anatenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Shida ni nini? Ni wakati mwingi tunafanya kazi kubwa, tunaenda Bahati kupeleka wapendwa, tunaumia na baridi, lakini hawajaifia dhambi. Ninakusihi mpendwa, wewe ambaye unabatizwa, haijalishi wewe ni kijana, wewe ni wa maana sana. Akina Yesu, akina Yohana ambao walimtukuza Bwana, walianza huduma zao wakiwa wachanga. Kwa sababu ya nini? Walikubali kuifia dhambi, walipozikwa wakafufuka pamoja na Yesu, walifanya mambo ya ajabu. Ni kwa sababu ya nini? Hawakuwa na uzima wa dhambi, yani walikuwa wameifia, na ndiposa walichokifanya kilikuwa ni tendo la ajabu. Kanisa la Bwana, vijana ambao tuko na wao, kwa sababu ndio wengi wanaenda kubatizwa, ninawasihi kama mnataka maisha yenu ya baadaye katika Kristo Yesu yawe ya baraka, hebu kubali kuifia dhambi aina yoyote ile, na mwisho wenu utakuwa mzuri, utakuwa mwema katika jina la Yesu. Na ndiposa tunabatizana wengi, ukingojea baada ya muda wametoweka. Shida ni nini? Hawakuagi, wameifia dhambi, na sisi tumechimba shimo, tunaenda kuwabatiza, na kumbe tunabatiza watu ambao wako uhai, hawajakufa ndani ya Kristo. Hiyo ndiyo shida kubwa hata yenye tuko naye. Susan, kuna swali uliniuliza ukaniambia mtu afanye nini ikiwa ni mtu wa aina ile? Si wacha tunirudishe niseme shida ni nini? Sio Baba Susan swali yake peke yake, ni watu wengi. Shida ni nini? Wanabatizwa lakini hawajaifia dhambi, na dhambi ninakuambiaga si usharati tu, hata hasira, masengenyo, mambo mabaya, kuchukiana, bado hujakufa. Na kama ulibatizwa kuna shida, tondu wathikie mundu utari mukuo, na ukithika mundu utari mukuo.
Baba Mungu atusaidie. Nataka kusema nini? Ibada ya mazishi sio kumuua mtu. Kana rĩrĩa tũrathikana nĩ mũndũ tũkoragwo tũkĩũraga. Hufanyika tu wakati mtu amekwisha kufa tayari, na kwa hiyo kwa sababu amekufa ndani ya Kristo, anazika maisha yake ya zamani katika ubatizo ndani ya maji. Mwathani arogocwo. Kanisa, wewe umebatizwa, wacha hawa wenye wamebatizwa hawana shida, ambao hawajabatizwa. Unajua ni miaka kadhaa imeisha, nilinena kuhusu ubatizo, ni miaka 10 na kitu imeisha. Nilikuwa na wadada wawili na walikuwa wazuri, walikuwa wanafanya mambo yote vizuri kanisani. Ilikuwa ni Jumapili kama ya leo, tulipokuwa tunaondoka twende kwenye ubatizo, na walikuwa kwenye orodha, walinikuta wakaniambia, "Pastor, kulingana na neno sistahili kubatizwa." Huyo mwingine akaniambia vile vile, na wakanipea sababu, kwa sababu aliniambia, "Pasta, hatujakufa, hatustahili kuzikwa, sisi bado tuko na uhai wa dhambi. Kwa hivyo hata tukienda kule bado tutoke, tutakayoyatenda ni mabaya na ni maovu." Kanisa la Bwana, ukijisikia hutabadilika, wachana na ubatizo, wenda nyumbani kwa kule na kunywa, huna shida, ngojea hukumu ya Bwana. Kwa sababu ya nini? Mazishi ya ubatizo hupangiwa yule mtu ambaye amekwisha kufa, ambaye ameifia dhambi ndani ya maji, na baada ya kuifia na kuzika mambo yake pale, anatoka pale akiwa mtu mpya, anawekwa na Yesu kwenye ulimwengu wa kiroho, anaanza kutafakari mambo na kuona mambo makubwa ambayo Yesu ameweka, anaanza kutembea kwenye uzima mpya, anatenda mambo makuu, yeye anakuwa tofauti katika jina la Yesu. Na nimekuambia shida kubwa ambayo tuko nayo, wapendwa wa Bwana, ni Wakristo wengi ambao wamebatizwa hawakuwa wameifia dhambi, na ndiposa wanachokitenda ni machukizo, ni mambo mabaya, si ya kufurahisha. Kanisa la Bwana, woi Ngai atuteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Nataka kusema nini? Tuna ibada ya ubatizo. Ninataka tuwe na dakika kadhaa tumuombe Mungu. Hata pengine tuko pamoja na wewe na unapojipima kabisa kabisa hukuifia dhambi na umebatizwa, wacha nikwambie, hayo tu ni kama kuanguka kwa maji na kutoka, haina maana. Na kusema ati mwenye hajabatizwa hataona ufalme wa mbinguni, hata wewe kama huko umeifia dhambi, hata huko utaingia, hutaenda. Kanisa la Bwana, hata kuna uwezekano tumeabudu pamoja na wewe, na unapojipima unaona kama kuna shida na matatizo, kwa sababu huwezi ukajidanganya wewe. Unaweza danganya pasta, unaweza danganya mtu yoyote yule, lakini wewe huwezi ukajidanganya. Unajielewa, unajifahamu uko wapi na unaenda wapi na umetoka wapi. Kama unataka kufanya mambo yote mazuri na uweke kwenye ulimwengu wa kiroho katika Kristo Yesu, mpendwa wa Bwana, ni vizuri ukate kauli inayofaa ili uweze kupelekana na Bwana katika jina la Yesu.
Hebu tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Na kama wewe ni mmoja wetu na unajisikia unataka kuona mabadiliko, na usiogope mtu yoyote, ogopa Mungu. Na kama vile nilisema, unajua kukiri, yani kuamini na kukiri kwa moyo wako, sio wengi wana nguvu zile. Pengine unahitaji mchungaji ashughulike, akuombee, uanze safari nzuri. Ukienda kubatizwa uwe mtu aliyekamilika, kwa sababu nataka nikuambie nini, hata kama ubatizo, wokovu bila ubatizo haujakamilika, hata wokovu, hata ubatizo ambao au mtu hajakata kauli vizuri, bado ule ubatizo haukupeleki popote pale. Kama uko hapo, haijalishi wewe ni nani, na usiogope mtu yoyote yule, na unajihisi ndani yako unasikia kuna kitu kimekosekana, sitakuuliza chochote kile, tutaomba mwanzo mpya pamoja na wewe, ili tunapoenda pale kwenye maji uende uifie dhambi na ufufuke pamoja na Kristo, aweze kukuweka kwenye ulimwengu wa kiroho na mkaage pamoja na yeye katika jina la Yesu. Ninataka hivi tunapoimba hiyo chorus ambayo tutaimba bro, ile ninaipenda, si unajua ile nakwambiaga wimbo nzuri, tunajua zote. Tunapoimba hiyo chorus, ukijisikia, sikulazimishi, na ujue siku zenye tunaishi ni hatari mpendwa, ni za mwisho. Angalia dunia vizuri, na ninakwambia usidanganyike na wanasiasa. Wanataka uwapee kura wakakule wanone, hawana haja na wewe. Angalia dunia saa hii, nchi ya Sri Lanka, kiongozi wake anatoroka mbio kwa sababu pale mafuta hainunuliki. Enda hapo Tanzania, hapo Rwanda, lita ya mafuta ni 300 karibu 400, na mnadanganywa hapa. Dunia inaisha. Dunia, uchumi wa dunia utakapokuwa umedhoofika, mpinga Kristo naye anaingia, na kabla ya mpinga Kristo, Yesu yuaja kubeba wote ambao wamekamilisha matendo yao kupitia kwa ubatizo na wamezika tofauti zao ndani ya maji na wamefufuka pamoja na yeye, ambao wamewekwa kwenye ulimwengu wa kiroho ndani ya Kristo Yesu. Hao ndio watakuja kuchukuliwa waende na Bwana mawinguni. Sijui kama wewe ni mmoja wao, kwa sababu Yesu yuaja. Dunia usidanganyike, wewe kuwa mrengo wowote, lakini haukusaidii. Ni dunia yote vile ilivyo, ni mbaya na ni kubaya na si kuzuri. Wapendwa wa Bwana, si kuzuri hata kidogo. Kanisa la Bwana, ni nini kinahitajika? Ni sisi wa Kristo tuwe tumewekwa kwenye ufalme wa kiroho, yani ulimwengu wa kiroho. Tukiwa na Yesu tutajua ni nini ambacho kinaendelea. Nataka tuwe na pambio hiyo. Ukijisikia tutaomba pamoja na wewe, sina shida. Hata ukijisikia ubatizo ambao ulibatizwa, mpendwa, hakuna mambo yamebadilika bado katika ulimwengu wa kiroho huna chochote cha kujivunia, bado dunia na mambo ya kidunia yamekujaza. Mtakatifu wa Bwana, wakati ni huwa kukubalika na hatuna wakati mwingine. Njoo tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe unaenda kubatizwa, ukijisikia bado kuna shida imebakia, njoo tuombe pamoja na wewe ili ibada ile iwe baraka ndani yako katika jina la Yesu. Pambio bora